Pata bahati ya kushiriki kwenye OMTO Day tarehe 23 mwezi huu, mtaona jinsi ambavyo tunavyogawa faida kwenye vikundi vilivyoingia kwenye mradi wa basi. Tunataka tufike huko, ikifika kwenye siku ya mwisho wa siku ya OMTO Day tunagawana tu mafaida, tunagawana tu mafaida, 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 tunatoka pale na mafaida. So tunaenda kwenye siku yetu tunagawana tu vikombe na vitenge vya 12,000. Mnanielewa? Tunataka tukitoka pale kikundi kimekosa kabisa milioni, ndio mmeondoka na siku ya OMTO Day. Kila kikundi kinaondoka na faida milioni, milioni 2, milioni 3, milioni 5, milioni 10. Huko ndiko tunakotaka vikoba twende sasa hivi. Wenzetu wa Kenya wameshatupita sana. Wakenya wametupita mno. Wana mashule, wana mahospitali, wana mahosteli kwa sababu ya kufanya kazi kwa pamoja. Tukifanya kazi kwa pamoja itatusaidia sana kuongeza uwezo, lakini pia mitizamo tofauti na kuendea mahitaji ambayo mahitaji ya wanavikoba wote ni faida.
Tulikuwa tuna mkutano wa viongozi kuwajengea uwezo viongozi ili waweze kusimamia vikundi kwa ufasaha zaidi, lakini pia tulikuwa tuna kikao kwa ajili ya maandalizi ya siku ya OMTO Day. Hivyo basi, pamoja na harakati zote za kuleta maendeleo kwenye vikundi, bado siku ya leo tumeweza kuzindua sare yetu ya OMTO Day tukiwa na mgeni wetu maalumu ambaye ni rais wetu wa Vikoba Endelevu Tanzania, Mheshimiwa Basanga, ambaye alikuja kuongea na viongozi na kufanya uzinduzi wa sare yetu ya Vikoba Day. Sambamba na hilo, bado tulikuwa tunajaribu kutengeneza mazingira rafiki ya kuweza kuendeleza vikundi vyetu kwa kuvianzishia miradi mbalimbali, ambapo hivi leo tumezindua rasmi mradi wetu wa Amua Kufanikiwa. Hivyo basi, pamoja na mambo yote ambayo tunayofanya kwenye taasisi yetu, leo tumezindua mradi wa Amua Tufanikiwe, na nadhani mradi huu tutakwenda kuonyesha siku ya Vikoba Day, siku ya OMTO.